Ndugu zangu Waislamu, nimezisoma aya hizi kutoka ndani ya Suratu Baqara. Aya hizi zinaashiria jambo la saum, na ndio leo tupo katika ibada hii. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa utukufu wake atuwezeshe kuifunga Ramadhani biakmalihi, kwa ukamilifu wake. Tuimalize Ramadhani, kisha tukishaimaliza Ramadhani tutoke ndani ya Ramadhani tukiwa maghfurina as-suadaa as-siyaa alqiyaa awliya Allah. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu anasema, enyi waumini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini wa dini ya Kiislamu. Ukisikia enyi waumini, bila shaka ni mimi na wewe leo tuliokaa hapa msikitini. Tunamwomba Mwenyezi Mungu azitilie nguvu imani zetu. Hii ni miito inaitwa harfu nida, na miito kuitwa waumini haikuanzia hapa, ni mingi. Ukihesabu hizi ya ayyuhalladhina amanu utazipata zinakaribia 80 ndani ya Qur'an. Ya kwanza kabisa ilikuwa katika Suratu Baqara, ya ayyuhalladhina amanu la taqulu ra'ina wa qulu ndhurna wasma'u, enyi waumini msimwambie mtume ra'ina, tuchunge, waqulu ndhurna, mwambieni tutizame sisi. Ilianzia hapo, ya ayyuhalladhina amanu la taqulu ra'ina wa qulu ndhurna wasma'u walilkafirina adhabun alim. Zikasonga hizo zikaenda mpaka mwisho zikafunga dimba katika Suratu Tahrim, ambao ni makusudio ya kuumbwa, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Ya ayyuhalladhina amanu ina tofauti na ya ayyuhal munafiqun, ina tofauti ya ayyuhal kafirun, ina tofauti na ya ayyuhan nas. Ya ayyuhalladhina amanu, Mwenyezi Mungu anasema Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum minadh-dhulumati ila an-nur walladhina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum minan nuri ila adh-dhulumat. Mwenyezi Mungu ni walii, ni msaidizi, ni mpenzi wa wale waloamini. Kwa hiyo hii ni ishu ya mtu kuzungumza na habibi wake na kipenzi chake. Kwa hiyo wanawachuoni wanasema ukisikia ya ayyuhalladhina amanu, hebu fungua masikio ya moyo kabla ya masikio ya maumbile, tena wasma'uhu biadhani alqulub qabla adhani aljawarih, kwa sababu hapo kuna ishu ya mambo mawili, kwa sababu ya mpenzi wake Allah jalla jalal, imma amrun fihi khairun yurshadu ilayhi wa imma amrun nahayun yunha anhu. Pengine kuna jambo lina kheri, pengine kuna jambo lina faida, pengine kuna jambo lina maisha ya dunia na maisha ya akhera. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anataka kudili na mpenzi wake. Kwa hiyo asiwe kiziwi, afungue masikio mapema kumsikiliza Mwenyezi Mungu jalla jalal. Bilaks, kinyume chake kuna isharatu hamra, kuna taa nyekundu. Ukivuka kwenye taa nyekundu ni hatari, unaweza ukapata ajali. Imma kuna nahayun yunha anhu, au kuna katazo kubwa linaonywa, Mwenyezi Mungu hataki tuharibikiwe. Kwa hiyo nichukue fursa hii kukuhusieni, hebu tumdhanieni vyema Mwenyezi Mungu kile ambacho anatueleza. Anasema haje Mwenyezi Mungu, enyi waumini, tumeitikia ya Rab, tupo Masjid Songea leo, tunaomba tukupe masikio ya moyo utueleze. Anasema kutiba alaikumus siyam, mmefardhishiwa jambo la kufunga saumu, kubaki na njaa, kukaa na kiu, kumtenga mke mchana mzima. Katika tafsiri ya Jalalaini, furidha alaikumus siyam, mmelazimishwa mzigo mgumu wa kufunga saumu.
Katika saumu hakuna usahali, katika saumu kuna kuteseka ndani yake, na ndio maana ukiinyambua lugha ya Kiarabu ilikuja kwa majhul. Pia ingekuwa inafaa kusema kataba alaikumus siyam, lakini Mwenyezi Mungu ni mfasaha sana, ana ufasaha mkubwa na Qur'ani ina utaalamu. Vitu vinavyotajwa kwa kataba ni vitu vitamu, ni vitu vyenye usahali, ni vitu vyepesi. Kataba ala nafsihi rahma au wabtaghu ma kataba Allahu lakum. Kuna aya mbele tutaisimulia baadaye, inasema uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum. Mwisho mwisho sema basi patilizeni, wabtaghu ma kataba Allahu lakum, patilizeni yale ambayo Mwenyezi Mungu amekuandikieni, pengine kupata mtoto au kustareka na mke, kwa sababu kustareka ni mambo mepesi, ni mambo mazuri. Akasema kataba. Lakini mambo magumu yote sentensi yake inakuja ni kutiba. Kwa nini Mwenyezi Mungu aweke wazi kwamba hili jambo ni gumu? Kwa sababu anaongea na mpenzi wake, anampa jambo gumu. Sema jambo gumu lenyewe lina uzuri ndani yake, lina thamani kubwa, na muda mchache mtaiona thamani yake biidhnillahi alkarim. Ukiamini mambo magumu hutumia sentensi ya majhul kutiba. Iko aya nyingine, ya ayyuhalladhina amanu, tena ndani ya Bakara hiyo hiyo, kutiba alaikumul qital wa huwa kurhun lakum, enyi waumini. Angalia ametumia tena kutiba, mmefardhishiwa nyinyi kuwana, kupigana, kutoana roho. Ukisikia maaraqi, vita ni hamlu silahu ala alkuffar, ni kwenda katika ardhu maarakia na panga, pengine upone au pengine ufe. Nani anapenda vita? Hakuna anayependa vita. Lakini kwa sababu jambo la vita ni jambo gumu, Mwenyezi Mungu akatumia sentensi kutiba. Angalia maneno yale yale yamekuja ndani ya saum, kutiba alaikumus siyam. Lakini Mwenyezi Mungu unatupenda na sisi tunaamini hivyo. Ikiwa unatupenda, mbona unatuletea jambo hili? Pengine hatuliwezi jambo hili. Akapunguza ukali kwa sababu anaongea na wapenzi, akasema kama kutiba ala alladhina min qablikum. Angalia fasaha hizo, kuna kafu ya tashbihi. Jambo hili gumu sianzi na nyinyi peke yenu ummati Muhammad, kama kutiba ala alladhina min qablikum, walokuwa kabla yenu nyinyi walipewa ibtilaa hizi, walipewa maonjo haya, walipewa ibada hii nzito. Unajua, ukisikia jambo na fulani lishamkuta, ile hamaki yake inakuwa ni ndogo na linakuwa lina uwepesi ndani yake. Kama kutiba ala alladhi. Kwa hiyo sema saumu ni kali, lakini hata waliopita pia walipitia mambo kama haya. Mwenyezi Mungu anapunguza. Lina faida gani ndani yake? Anasema la'allakum tattaqun. Lengo lake anataka kukufanyeni muwe muttaqun, muwe wacha Mungu. Yuridu Allahu an yazraa fi qulubina zar'an ismuhu taqwa. Mwenyezi Mungu kwa kutuletea hii Ramadhani mubaraka anataka aoteshe mche katika vifua vyetu unaitwa uchamungu. Unajua, kula sana, kunywa sana kunasababisha mtu akawa jeuri, lakini miongoni mwa vitu kitiba, nafsi ikibaki na njaa kwa muda mrefu inalainika, inakuwa mpole. Leo utamkuta hata yule mtu ambaye maneno mawili tu tusi, mwepesi kupigana, hivi sasa hapigani tena. Lakini hata watoto wako mara nyingine wanapigana, wanasema hiyo ni shibe, sasa mshashiba mnakwenda kupigana. Lakini yule mtoto mkorofi kama siku hiyo amefunga, utauliza huyu anaumwa haumwi, isipokuwa ni saumu. Na ndio maana anapanda katika mimbari, hata sijaanza hutuba hujajua anasema nini, wengi washaanza kulala kwa sababu ya njaa, si kitu chengine. Wengine njaa, wengine kiu, hivyo vimewatia unyonge. Lakini huu unyonge, kuna jambo kubwa linakuja baadaye, utapata zawadi ya takwa. Na wallahi ukitizama vizuri, njaa imetutia adabu. Inna Allaha yabghudhu kulla ja'dharijin jawadhin, Mwenyezi Mungu anamchukia mtu anayekula sana.
Tena anayepiga makelele sokoni, khimarun bin nahar wa jiffa llail, alimun min amri dunya jahilun min amri al-akhirah. Anajua sana mambo ya dunia, mjinga kamili wa mambo ya akhira, punda wa mchana, mzoga wa usiku, hana Mungu wala mtume. Lakini hadithi hii ya mtume iliyokuwepo katika Muntakhab, Mwenyezi Mungu anamchukia anayekula sana. Kula sana kunaleta jeuri, kunaleta maradhi. Hata Saida Aisha radhiyallahu ta'ala anha anasema bidaa ya kwanza, ukisikia watu wapiga kelele bidaa hizo, anasema bidaa ya kwanza kuzuka kwa Waislamu ni kula na kupitiliza sana. Sasa angalia faida ya njaa iliyotupata ndani ya Ramadhani. Hivi sasa kuna baadhi ya watu asubuhi tayari kashakamilisha juzuu, tena si moja, mara nyingine mbili. Lakini kuna watu hawakosi tarawehe wala sala tano, lakini miezi mingine ya kawaida zilikuwa zikimshinda. Kuna mtu hakosi sala ya jamaa, miezi mingine zilikuwa zikimshinda. Hata jana kuna mama mmoja ananiuliza, ambia ustadhi, mimi nataka kusilimu mimi, lakini na boyfriend wangu ni Muislamu, hivi sasa kanikatia mawasiliano, hataki kunisikiliza tena, hataki kadha wa kadha. Kwa nini amebadilika? Mimi nataka nioe nisilimu. Nikamwambia ushachelewa, subiri Ramadhani ndo atakutafuta, kwa sababu kuna kichaa na kuna mwenda wazimu. Mwenda wazimu mara nyingine anapata nafuu, lakini kichaa haponi. Kichaa ni Ibilisi, hivi sasa amefungwa, ndo anatia uchaa nafsi. Nafsi ni mwenda wazimu. Mara nyingine bila ya Ibilisi, amaratum bisu, inakuamrisha mambo maovu, lakini hata ndani ya Ramadhani nafsi ule uenda wazimu wake unapoa. Kwa hiyo kakukatia mawasiliano hukurogwa mama ameona sasa haki imesimama, Ramadhani imefika, njaa imemtia adabu, na kila mmoja anamwambia hawara yake, umeiona hii nyumba, uione paa hii nyumba, ondoka, umekuja mwezi wa haki. Subiri labda Ramadhani mosi kisha tutaonana tena, japo si lengo, lakini watu wamejitenga na maasi na wanamcha Mungu. Lakini Ramadhani imekuja kukukumbusha tu, indaka istidad, wewe unaweza kusali sala tano, unaweza hata nje ya Ramadhani, jeuri tu. Wewe unaweza kufunga Jumatatu na Alhamisi, ni jeuri tu. Mbona Ramadhani unaweza? Ina maana hata baada ya Ramadhani utaweza, ndugu yangu Muislamu. Mwenyezi Mungu akasema hivi, ayyaman ma'dudat. Hii saumu yenyewe hii, msiseme itakwenda mpaka lini, maana ni kibarua. Ayyaman ma'dudat ni masiku machache tu ya kuhesabika. Hesabu siku 29, mwezi umechelewa basi siku 30. Hakuna saumu ya 31 ndugu yangu Waislamu. Na hivi sasa tunaanza kulikata 10. Hii wiki ya pili sasa hii hutuba ya pili hii tokea Ramadhani imeanza ni juzi tu, mpaka hivi sasa tunakimbiza kumi la pili, tunataka kulivamia sasa. Ayyaman ma'dudat. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar. Tena Mwenyezi Mungu akapunguza, atakayekuwa mgonjwa au ni mzee au ni mjamzito ambaye hawezi kutahammal au ananyonyesha hawezi kunyonyesha huku akiwa amefunga, fa'iddatun min ayamin ukhar, siku nyingine. Au mtu akiwa msafiri pia, Mwenyezi Mungu pia ametoa zawadi, mtu akisafiri aache kufunga, ile kuacha kufunga kwake pia Mwenyezi Mungu anamlipa, atatoa fidia mwingine ambaye hatoweza kulipa baadaye. Lakini ambaye yuko sawa basi aendelee na kufunga funga hii ya saumu. Kisha Mwenyezi Mungu akaendeleza maneno, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, huu mwezi wa Ramadhani huu ndo mwezi ulioshushwa ndani yake Qur'an, hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan, ni ubainifu na unabainisha. Hudan linnas ni uongofu kwa watu, ni instruction kwa watu. Sheria zote ambazo mnaziona zimestaarabika, hizi zote zimekuja ndani ya Qur'an al-Karim, na hii Qur'an imeshushwa mwezi huu, mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani, ndugu yangu Muislamu, nisikilize kwa umakini. Inna a'daa al-Islam la ya'rifuna qimata Ramadhan, hata maadui wa Uislamu Wanatambua thamani, wanatambua ubora wa mwezi wa Ramadhani. Na ukifuatilia vizuri utaona sasa fujo zao. Wenzetu wanasoma, ufikiri makafiri hawausomi Uislamu, lakini wanasoma wengine kwa njia ya kupinga. Wanatambua kabisa thamani ya Uislamu. Mwaka juzi mimi nilikuwa namiliki mtandao wa Facebook, sasa hivi sina, nimeuacha, upo lakini siufanyii kazi. Mwaka wa juzi na mwaka wa jana ule uliokuwa na corona, nikashangaa kweli kweli. Nikiwa nimekaa na simu yangu naona picha za wanawake warembo wachafu wamekaa uchi zinakuja kwa wingi kwenye peji kipindi cha Ramadhani. Nikasema hii Facebook imekuwaje? Mwaka jana nikasema nisubirie tena, ikawa hivyo hivyo. Hivi sasa sijui, lakini mwaka huu kuna janga kubwa limezuka zaidi, na hili liliandaliwa kidogo Rajab, ilivyofika Shaabani likawa too much, Ramadhani ndo limeshika hatamu. Ni jambo la ushoga na usago. Kwa nini hili lisingekuja katika mwezi angalau wa Safar? Kwa nini hili lisingekuja angalau mwezi wa Dhulqaada au Dhulqaida? Au kwa nini isingesubiriwa hata Shawwal? Hili jambo likawekwa, lakini ni jambo Ramadhani inagonga hodi, miji mizuri, miji ya kiilmu kama Mombasa, mimi nimetembea kule, kuna Lamu, kuna wapi. Leo analetewa jambo kama hili, mpaka wenzetu wa Kenya wanaandamana na jambo kama hili. Angalia vyuo vya tahfidh Qur'ani Uganda huko vimejaa. Leo hii Uganda inasumbuliwa kwa sababu ya masala kama haya. Na Tanzania vivyo hivyo, eti watu ndoa za jinsia moja, jambo ambalo lilisababisha Urjun Jordan katika Baharul Mayyit kwa Sayyidina Luti, watu wake waliangamizwa. Ni jambo baya sana tabaan, limeletwa ndani ya miezi mitukufu kama hii, limeletwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kuna kitu kinaitwa sunnati tafadhul. Sunnati tafadhul lianna Allaha faddala ashya ala ashya. Mwenyezi Mungu ana tabia, baadhi ya vitu anavipa izza tu, baadhi ya vitu anaamua kuvifadhilisha, kuvifanya vitukufu. Laqad faddala Allahu jabal, Mwenyezi Mungu kuna mlima, kuna jiwe amelifadhilisha, amelifanya lina fadhila kubwa, ala sairi ljibal, juu ya mawe yote hayawezi yakafikia utukufu wa jiwe hili. Na wale ambao jiwe hili hatujaliona, inshallah tutaliona peponi. Wa huwa jabalul Uhud, huu ni mlima Uhud. Mtume alisema Jabal Uhud yuhibbunana, huu mlima unatupenda sisi Waislamu na hata sisi tunaupenda. Siku Mtume anapigwa mapanga, Waislamu wapo juu ya lile jiwe, lilitingishika, sakata humul jabal, lilitetemeka. Mtume akaweka mkono asema uthbutu ya jabal, mapenzi yako makubwa kwa Waislamu ni mengi, tulia we jabal. Mlima huu huwezi ukaulinganisha na mlima wote kijijini kwenu. Mwenyezi Mungu kaamua kuufadhilisha. Wafadhala Allahu baladun ala sairi lbilad, hata miji hii Mwenyezi Mungu kuna mji kaufanya ni mtukufu kuliko miji yote duniani, ala wahiya Makka, na huu ni mji wa Makka. Ibn Bazari anasema ukipata sala moja tu pale Makka, hakika wewe umepata 100,000 darajatan, umesali utakuwa umepata daraja 100,000 kuswali Maka. Acha kuswali Maka, wal mujawirin, hata wale waliokuwa tu jirani na Maka wanafadhila. Mungu kaamua kuufadhilisha kwa njia hii. Wafadhala Allahu alkutub, na Mwenyezi Mungu akafadhilisha. Wafadhala Allahu kitaban ala sairi alkutub, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafadhilisha kitabu kimoja tu ambacho kitabu hiki ni zaidi ya vitabu vyote. Kitabu chenyewe ni kitabu cha Qur'an. Hiyo Qur'an yenyewe, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, kimeshushwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na huu ndo utukufu wa Ramadhani kama hamfahamu. Ukiangalia kitaratibu katika ile miezi minne mitukufu kwa Mwenyezi Mungu, huu mwezi wa Ramadhani haumo. Lakini huu mwezi wa Ramadhani umepata utukufu kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza kaupenda. Mmoja anasema Ramadhani baina shuhuri ka Yusufa baina ikhwatihi. Ramadhani ukiikompea na miezi mingine mingine, basi ni sawasawa kama vile alivyokuwa Saina Yusufu akipendwa na baba yake Saina Yaqub. Yusufu alikuwa akipendwa miaka 12 Yaqub hajawahi kukaa hata dakika 5 mbali na Saina Yusuf, alikuwa akimpenda sana, hata mpaka watoto wake wasema inna Yusufa wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba inna abana la fi dhalalin mubin. Mzee wetu anakosea kule, anampenda sana huyu mtoto kuliko sisi, tutamuua Yusuf. Basi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameupenda mno mwezi mtukufu wa Ramadhani kuliko miezi mingine yoyote, na ndio maana ndani yake akaweka kheri nyingi sana. Nikuulize swali, kwa nini mwezi wa Ramadhani umekuwa mtukufu? Kwa sababu tunafunga. Kwani miezi mingine haina saumu? Kuna ayyamil bidh, kuna masiku meupe, kuna siku ya Arafa, kuna siku kadhaa. Au kwa sababu tunasoma sana Qur'ani, hata miezi mingine tunasoma. Au kwa sababu tunasali, hata miezi mingine yote pia tunasali. Mwezi wa Ramadhani umepata sharafa. Mwezi wa Ramadhani umekuwa mtukufu kwa sababu ndani yake unzila fihi alquran, ulishushwa kitabu cha ajabu, ulishushwa kitabu cha Qur'ani. Hiki kitabu ni jambo kubwa sana. Qur'ani ilishuka kati ya Maka na Madina peke yake, tena ilikuja kwa matukio aya 2, aya 3, aya 100. Lakini sasa ile jumla jumla kutoka kwa Mwenyezi Mungu ilishuka kipindi cha Ramadhani mpaka ikaja katika wingu wa dunia ikakomea pale Ramadhani. Kisha zikawa zinakuja sura kidogo kidogo, hata ilivyoshuka Suratul Fatiha, nazalat ma'aha 80,000 malak. Angalia uzito wa Qur'an. Ile Suratul Fatiha yenyewe kwanza, hiyo Qur'ani ilivyoshushwa kipindi cha Ramadhani, ile inashushwa ikaonekana isifike duniani, kwa sababu ikishuka hivyo ilivyo dunia yote inaungua, haiwezi kubeba Qur'an. Haya, tuchukue sasa aya moja moja. Asema la, kwanza kuna aya 5 katika Suratu Alaq, iqra bismi rabbika alladhi khalaqa. Tuzipeleke duniani? Sema hapana, bado haijapozwa vizuri, dunia yote itaangamia. Sasa tuiweke wapi ili watu wa duniani wapate hudan linnas, wapate sheria, wapate maisha? Akasema tutafute kiumbe ambaye ana nguvu kuliko dunia, tumtafute kiumbe ambaye matirio yake magumu kuliko chuma. Ni nani huyu kiumbe mwenye nguvu kuliko mtume, kuliko Sayyidina Jibril? Na huyu naye ni Mtume Muhammad. Tumpelekee yeye. Zikaja Suratu Alaq, zikishaingia katika moyo wake, moyo wake una uwezo kustahimili kubeba maneno ya Allah, yakapoozwa, yakafanyiwa, yakachujwa vizuri, kisha baada ya hapo yakitoka katika mdomo wake watu watayaelewa. Angalia sasa, Suratul Fatiha inashuka, Suratul Fatiha inashuka. Hakushuka nayo malaika mmoja kwa uzito wake, walishuka nao malaika 80,000. Kisha baada ya hapo ikashushwa Suratu An'am jumlatan wahida, yote nzima nzima, maaha 70,000 malak, ikaja na malaika 70,000. Kisha baada ya hapo ikashuka Suratu Yunus na malaika 30, ikaja Ayatu Kursi na malaika 30. Kisha baada ya hapo ikaja aya moja tu, wasal man arsalna min qablika min rusulina, peke yake na malaika 20. Na aya hii uzito wake ni katika aya 6 ambazo sizitaji, hizi hazijashuka ardhini wala mbinguni. Aya hizi 6 hizi, ya mwanzo hiyo, ya pili kuanzia amana rasuli mpaka mwisho, ya tatu na ya nne na ya sita, wama minna illa lahu maqamun ma'lum. Ukienda katika Suratu Safati utaziona. Sasa wakati ile Qur'ani inashushwa kwa mtume mwenyewe anasema, na dhanantu nafsi tuqbadhu min thiqli alquran, nilikuwa naona roho yangu inatoka taimu hiyo kwa kushuka maneno mazito ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ule uzito wake. Angalia mtume alivyokuwa miujiza mikubwa kabisa. Sasa hii Qur'an ilishuka usiku ambao khairum min alf shahr, Ni mbora usiku huo kuliko miezi 1000. Miezi 1000 ni miaka 80 na miezi 6, ni miaka 86 na miaka 83 na miezi 6, ubora wake. Usiku huo ndo ilishuka Qur'ani, ilikuwa mwezi huu wa Ramadhani. Kwa kitendo hicho ndo maana Ramadhani ikawa ina sharafu. Ibrahim Nakhiya anasema hivi, rakaatun fi Ramadhan bi alfi rakaa, ukisali rakaa moja tu ndani ya Ramadhani, we hesabia umeswali rakaa 1000. Wa sajdatun fi Ramadhani, sijida moja tu. Angalia ndugu yangu Muislam, ndani ya Ramadhani tambua wewe umeswali bi alfi sajda, hapo umepata sijida 1000. Wa tasbihatun fi Ramadhan, tasbihi moja ndani ya Ramadhani bi alfi tasbiha, hizi ni tasbihi 1000. Wa sadaqatun fi Ramadhan, na sadaka moja tu utakayoitoa ndani ya Ramadhani bi alfi sadaqa, hesabia wewe umetoa sadaka 1000. Ukisali sunna tu hesabia wewe umesali faradhi. Ukisali faradhi tu fakaannama adda 70 faridha, umetekeleza faradhi 70. Ndio maana hadithi ya Mtume aliyoipokea Sayyidina Dailami anasema, faidha dakhala lailati Ramadhan, ukuje ule usiku wa mwanzo wa Ramadhan, amara Allahu haulai almalaika an yakufu, waloiba wako walokula riba. Kwa hiyo hivi sasa waombeeni msamaha, na hizi dua za malaika zinakuwa makabul. Wallahi khaba wa khasara, amepata hasara yule mtu ambaye ataipata Ramadhani kisha ikaondoka Ramadhani, walam yughfaru lahu, zile dhambi zake zisisafishwe zisiondoke kwa kuja mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo ni mwezi ambao itakiwa tupambane. Niongee mambo mengine mawili muhimu kwa sababu wakati unaniruhusu. Mambo mawili muhimu sana. Jambo la mwanzo, unataka kufungukiwa maisha, luqmun au luqmatun tadfa'u naqamatun, tonge moja utakalolisha ndani ya Ramadhani, ukimlisha mtu ndani ya Ramadhani linazuia ghadhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu uliooa kama mimi, ndani ya Ramadhani ihris ala taa wahdhari almaasiya, nenda mbio sana kufanya taa, funga breki ya maasi. Taa ninayotaka uifanye ndani ya Ramadhani hujaijua ndugu yangu Muislamu. Katika mambo mengi ya kheri, jitahidi sana sana kufuturu pamoja na mama yako pamoja na baba yako ndani ya Ramadhani. Usikubali Ramadhani ikapita hujafanya khidma juu ya mamako na babako, kwa sababu hizi ni janna zako, hii ndo pepo yako. Jitahidi sana kulisha chakula baba yako na mama yako, lakini pia jitahidi pia kumfuturisha mke wako na watoto wako, kwa sababu ni mausulia yako. Tena wanawachuoni wanasema ndani ya Ramadhani mlishe mke wako vyakula viwili muhimu. Mlishe chakula kiende ndani ya moyo wake, ndani ya mwili wake, lakini kipindi hiki mpe maneno mazuri ya faraja mke wako. Saala Rasulullah Jibril, limadha ittakhadha Allahu Ibrahima khalilahu. Aliuliza Sayyidina Jibril, aliulizwa na Mtume, kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaamua kumfanya Nabii Ibrahim kumfanya kipenzi? Kwa nini kaamua kumfanya hivi? Akasema liit'amihi ta'am, kwa sababu Ibrahim kazi yake alikuwa akiwalisha watu chakula. Mtu yoyote mwenye tabia ya kuwafuturisha watu, ya kuwalisha watu, ya kuwapa watu hela wale, huyu kwanza mambo yake yote yuhmadu ukba, na hufungukiwa na riziki. Hivi unajua jambo la kulisha ni kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Yani wewe ukitaka ufungukiwe, wako mafukara, kuna watu cha kukifuturu hawana. Wa mwanzo mimi kipindi kilichopita kama miaka 4 iliyopita, hata Sheikh Malenga hajui, nilikuwa hapa napiga spana zangu, kuna mtu alikuwa anafuturisha. Tena yule bwana kama anaendelea aendelee katika msikiti huu, katuponya wengi. Mambo magumu kweli kweli. Msikiti wa Songea unafuturisha, tulikuwa tukifuturu hapo kibalazani, ule msikiti wa zamani, na mimi miongoni mwao, tunagombania hapo na uji. Nasema ingekuwa si yule bwana yule, mimi ningekuwa siwezi kufutari.
Kwa hiyo hata zile siku ambazo mimi siji kazini nilikuwa nakuja kwa maksudi, kwa sababu msikiti wa Songea pale wanafuturisha pale. Huyu bwana mimi nasema imekuja korona, matajiri wengi wameyumba. System za uongozi mara nyingine inaweza ikasababisha mambo yakawa si mazuri. Mtafuteni yule bwana aliyokuwa akifuturisha miaka yote mpaka sasa hivi, mniambie kama ana ufukara. Hilo halipo, labda awe amekosa ikhlas. Lakini kama alikuwa akifanya kwa ikhlas, huyu mpaka leo atatoboa, wallahi ladhim. Hii ni amali ya mwanzo kabisa. Lakini hapo hapo katika kulishwa ilifikia hatua siku moja, bado nasema hata Sheikh Suleimani hajui, katika msikiti huu imekuja Idi, imekuja siku ya Idi. Siku ya Idi mi baada ya kuswali nilikuja kubaki hapa hapa msikitini kwa sababu sina nguo ya kuvaa, angalau niende kujoini pamoja na ndugu zangu. Sasa nikasema maisha gani? Wako ndugu zangu, wala siwataji kwa ubaya tena, angalia kheri bwana, walikuwa hawa watu si Waislamu, na kama si Waislamu mara nyingine wananisaidia ile iftari mimi, yani ustadhi, shika leo utapata hiki, utafikiri Mungu wao ni sahihi kuliko mimi. Jambo hili liliniuma sana, lakini niliwaombea hidaya. Mmoja alikuja kusilimu mbele ya Sheikh Suleimani, na pengine leo tuko naye, amesilimu fundi mmoja hapa, alhamdulillah. Sasa kupitia jambo hili nilisimama nikagundua siri ya Ramadhani, nikasema kila siku nitasaidiwaje mimi? Kila siku mpaka nije hapa kusubiria futari mimi? Kwa nini msaada nipewe na hata si watu wa dini hii? Kwani Mungu wangu yuko wapi na wakati yupo hai? Nikagundua siri ya Ramadhani. Nilivyoigundua hii siri ya Ramadhani, huu mwaka wa 4 baada ya kupita, ile tabu ikaisha tena, wala sihitaji kufuturishwa, labda nifuturishe. Siri gani ya Ramadhani ndugu yangu Muislamu? Ndio maana nikakuambieni maadui wa Uislamu wanajua thamani ya Uislamu, mnazugwa msisimame sawasawa ndani ya Ramadhani. Ukienda na hizi aya za saumu utaikuta siri ndani yake. Shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alqur'ani hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan. Ukienda hapo katikati utakuta kuna aya moja imechomekwa katikati ya saumu, na hii aya ukifungua macho wala haina ishu ya kuzungumzia saumu. Aya yenyewe inasema hivi: wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Alivyomaliza hapo, anaendelea sasa na mambo ya saumu. Uhilla lakum lailata siyami arrafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Aya hizi zimefuata nini hizi aya? Hii ni siri ya saumu. Ndio maana Mtume akasema hii Ramadhani ni mwezi wa umati wake. Wakati anakwenda huko mbinguni alivyoambiwa salma shita tuutwa, omba bwana mkubwa utaka nini upewe. Asema sina cha kuomba, yashaisha. Akaambia la, nimekupa mambo mengi, miongoni mwa mambo nilokupa nimekupa mwezi wa Ramadhani we Muhammad. Huu mwezi hakuna kabla yetu aliopewa, ni sisi wenyewe. Sasa hii Ramadhani ikiisha, ukiwa unataka kuendelea kuwa maskini, shauri yako, hujaijua siri ya Ramadhani. Ukitaka kuwa mtu wa madeni, shauri yako. Ukitaka kuwa mtu wa madhambi, shauri yako. Lakini ar-Ramadhani yajubu ma qablahu, Ramadhani inadiliti maisha mabovu yote yalopita. Ramadhani inadiliti madhambi yote yalopita. Hii ndo Ramadhani siri yake. Mwenyezi Mungu ana tabia, akisimulia jambo katikati anaingiza maneno yasohusika. Ukisoma Suratul Luqmani utaona maneno yanasema hivi: wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunay la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Kumbukeni Luqmani anamuhusia mwanawe, usimshirikishe Mwenyezi Mungu, shirki ni jambo kubwa. Halafu hapo hapo kati ya maneno ya mzee Luqmani yakaingia maneno hajasema Luqmani, kasema Allah. Wawasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahanan ala wahnin wa fisaluhu fi amain anishkur li wa liwalidayka wa ilayya al-masir. Tunamuhusia binadamu kuwaheshimu wazazi wake wawili, hasa mama amemlea kwa tabu na akamnyonyesha miaka miwili.
Kwa hiyo anishukuru mimi, ashukuru na wazazi wake, na atambue yeye na wazazi wake kwangu atakuja kurejea. Halafu akaendelea na simulizi ya Luqmani. Kwa nini umetia haya maneno? Ni Mungu ana ufundi wa kuelezea kitu kwamba utamshangaa Luqmani yukoje, ni Mwarabu ni mweusi, angalia mambo yake katajwa ndani ya Qur'an. Sasa usifurahie tu Luqmani, umepata meseji gani? Mungu akakukumbusha kwamba lakini hii historia ujue ni ishu ya mtu kumtii mzazi wake. Vivyo hivyo akarudia ndani ya saumu, akaenda na saumu na saumu. Sasa we usikolewe tu, jamani futari, jamani alokuwa msafiri asifunge, jamani mwezi umeandama. Acha mazogo hayo. Hapo katikati akakutilia fatwa muhimu ya maisha yako, kwamba Mtume anaitafsiri Qur'ani akatuambia thalathatun la turaddu da'watuhum, watu watatu dua zao hazirudi nyuma. Imamun adil, kiongozi mwadilifu. Wastaghith bida'wati almadhlum, tena Mtume ambiwa ogopa dua ya alodhulumiwa hata asiwe Muislamu, Mungu anaikubali, usiishi kidhulma. Lakini mtu wa tatu Mungu akamtaja asaimu hatta yafturu. Mtume akasema alofunga mpaka atakapofuturu, wallahi dua zake moja kwa moja Mungu anazikubali. Ndo maana ilivyokuja aya ya maombi, angalia fatwa za Qur'an, wayasalunaka anil mahidhi, unaulizwa period za kina mama, ishu yake vipi? Mungu anaambia qul, waambie hivi hivi hivi. Wayasalunaka anil yatama, unaulizwa mayatima, qul, waambie mayatima hivi hivi hivi. Wayasalunaka an dhil qarnaini, unaulizwa na mtu mmoja anaitwa Iskandari, qul, waambie hivi hivi hivi. Wa idha salaka ibadi anni, wanakuuliza kuhusiana na mimi, niko mbali nipo karibu, ili usijibu najibu mwenyewe, fa inni qarib, kwamba Mungu ana appreciate sana mambo ya dua. Sasa akaona asipite kirama, asipite haraka haraka, akukumbushe wewe uombe. Anakuonea huruma, amekuletea jambo ambalo alivyotuita kwenye mauaji ya nafsi, aliliita kwa sentensi hiyo, jambo la saumu. Unamwacha mke wako na unamtamani, hata ukimkumbatia ushaharibu saumu, kiu kinakukamata. Mwingine kapitiwa hajala daku, anataka hata kufa, ambia mashekhe, nimezidiwa, ambia jitahidi, kaza, hii ndo Ramadhani. Sasa hivyo ulivyokuwa mnyonge, wallahi ukinyanyua dua ishapita. Omba dunia yako, hukatazwi. Omba udumu ndani ya Uislamu, omba uepushwe na majanga. Hichi ndo kipindi tena, ule muda watu wanafanya fujo, nipe tende nifuturu, ule muda ule wewe hapo ndo pa kunyanyua. Mungu, angalia wenzangu wana maduka makubwa ya spare hapa Shauri Moyo, hata kodi inanishinda, nimenyimwa mlango, ya Rabbi narudi nyumbani. Kuna watu wanarudi kijijini kwa maisha. Hapo omba dua zako, ni muda unasikilizwa sana ndugu yangu Muislamu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie dua zetu. Na la mwisho kabisa, kama nilivyosema, sadaka ukitoa ni sawasawa umetoa sadaka 1000. Angalia kule nje wenzetu wanasali kule juani, ndugu yangu Muislamu, kuna kadhia ya maturubai, hata nami nitachangia.